Akijaribu kuelezea fitness ya Kelvin, lakini anaamini atakuja kuitwa. Lakini ulikuwa unaelezea Kelvin hapa katikati ametia kamba kule alipo na anaonekana anapata nafasi, anaanza mpaka kwenye kikosi cha kwanza. Hii mechi ilikuwa muhitaji, ni mwalimu anasema anaita wachezaji kulingana na aina ya mechi tunakwenda kucheza.
No, mi sielewi kwa sababu ukiniambia issue ya match fitness sikuelewi kwa sababu Kelvin John tangu amejiunga na Aalborg zimechezwa mechi 13 yeye akiwepo kikosini, na kati ya hizo mechi 13 yeye amecheza mechi 11. Ni mechi mbili tu ambazo alikuwa benchi. Can you imagine? Katika mechi mbili zilizopita Kelvin John amescore magoli mawili kwenye mechi moja, na mechi ya weekend ilikuwa ni mechi ngumu sana dhidi ya Sonderjyske. Nikisema Sonderjyske ni miongoni mwa timu kubwa sana Denmark. Ni timu ya zamani ya Emmanuel Arnold Okwi, amewahi kupita Sonderjyske FC. Lakini ukitaja hiyo timu ni miongoni mwa timu kubwa. Ukiachana na FC Copenhagen, Brøndby, lazima hapo utakuja kuitaja Sonderjyske. Bwana mdogo aliingia kipindi cha pili akacheza. Wa Denmark sio wajinga, ile ni timu ya ligi kuu. Sasa unakuja kuniambia vipi kwamba mtu hana match fitness? Yani hakuna namna nitakuelewa, hakuna namna. Adhani kama unaniambia hivyo, basi nitakwambia Samatta hakutakiwa kuitwa. Kwa sababu nikumbushe mara ya mwisho Samatta amecheza game lini akiwa na PAOK? Hata benchi siku hizi simuoni.
Hajacheza.
Benchi yenyewe hauwekwi. Unajua?
Samatta hakai benchi siku hizi.
Nakwambia Msheli mara mwisho amecheza game lini? Ali Salim kwenye klabu yake. Yaani kama kweli ni issue ya sijui match fitness, sijui ndo game time, sijui ndo chochote. Hakuna namna utaniambia umeacha kumuita Kelvin John Mbappe kwa sababu ya issue za fitness, sijui match fitness. Hapana, kijana anacheza, ana score na anatakiwa kuitwa kwenye timu ya taifa kwa sababu ndo fahari yake. Unless watuambie kuna issue nyingine ambazo zinaendelea nje ya uwanja. Lakini kama wanatuambia kila kitu kiko sawa kwenye issue za kinidhamu na vitu vingine, hakuna namna utaniambia mchezaji kama yule unashindwa kumuita kiukweli.
Vance, wewe una mtazamo gani?
Sipishani sana na Hans kwa sababu unajua dunia tuliyopo leo inategemea wachezaji wenye age hiyo ambayo yuko nayo Kelvin John, na tunataka labda Kelvin John aje kucheza national team lini, akiwa na miaka mingapi ndo tumpe hiyo nafasi ya kucheza national team. Performance ambayo yuko nayo sasa hivi, unajua unaweza ukamuita kwenye timu yako na asicheze kwa sababu kuna wachezaji ambao ni senior, tunazungumza akina Mbwana wanatakiwa kuwa pale, ila hii inamtengenezea pia experience nyingine ukiwa kwenye national team, namna gani ambavyo watu wanapitia njia zote kwenda kuqualify kwenda kucheza AFCON, kwenda kwenye qualification za World Cup, namna gani ambavyo watu wana struggle games zikiwa away. Unajua games zikiwa home kuna utulivu unaopata, ukiwa away watu wanataka matokeo, kuna vitu watu wanaenda ku experience huko. Tumeona national team ya Gabon watu wamelazwa airport.
Ndio.
Hii inakupa picha kwamba tukienda uwanjani hatutakiwi kufanya masiara kwa sababu kuna maisha ambayo yako huku sio mazingira rafiki, kwa sababu watu wanahitaji kuqualify kwenda kucheza AFCON kwenye mpira wa Afrika kwenye ngazi ya national team. AFCON ndo mashindano makubwa. Kwa hiyo tunafanya vipi ili tufuzu?
Ndio.
Kwa hiyo unahitaji kuwa na wachezaji ambao unaanza kuwajengea hiyo experience mapema kabisa. Siku ukiwakabidhi timu wanaenda kukupa kitu ambacho wewe unakihitaji, kwa sababu tayari wanajua njia na misingi namna gani ya kucheza ili tufanikiwe. Kwa hiyo nilikuwa naamini ni moja kati ya wachezaji ambao wanatakiwa kuwa kwenye hii squad ambayo imeitwa sasa hivi, kwa sababu amecheza vizuri akiwa na national team za under 17 na ameperform, na unajua ni moja kati ya vijana ambao tuliowekea picha kubwa zaidi kwenye mpira wetu kwenye ngazi ya national team, kwa kile ambacho tumekiona akiwa na umri wa miaka 17 anapata nafasi ya kwenda kufanya baadhi ya trial kwenye mataifa ya watu.
Ndio. Ndio.
Leo tunazungumza anacheza ligi kuu nchini Denmark. Kuna watu wako Afrika wanatamani kufika pale alipo na imeshindikana. Kwa hiyo inabidi pia tuangalie sababu kubwa ni nini.
Kabisa.
Yaani kama kuna mambo ambayo hayahusiani na mpira yamalizwe. Kama ni mambo yes ambalo haliko kwenye masuala ya mpira.
Wayamalize kama kuna jambo. Maana sisi kwenye mpira wetu watu kuwa na mambo ni kawaida sana.
Yes, kwa hiyo kama ni mambo ambayo hayahusiani na mpira, unajua kocha Hemed ni kama mzazi. Kwa hiyo kama kuna vitu vya kinidhamu haviko sawa, anaweza akamshauri ili arudi kwenye njia, kwa sababu Watanzania wengi tunatamani kumuona Mbappe national team.
Kile ambacho wanakifanya kwenye mataifa yetu tunataka kukiona kinafanyika hapa. Unajua wakina Samatta wanaondoka, wakina Simon Msuva wanaondoka, wachezaji ambao tunasema ni diasporas wamekuja hapa na wameshindwa kutusaidia, ila tuna watu ambao wamekuwa kwenye mazingira ya taifa hili, wanajua, wamepata nafasi kwenda kwenye mataifa ya watu. Tunataka tuone mchango wao kwenye national team yetu uko wapi. Kwa hiyo kama kuna vitu viko nje ya mchezo wa mpira wa miguu ni vizuri vikamalizwa, kwa sababu tunataka kuona national team yetu ina qualify kucheza AFCON 2027. Sisi ndio wenyeji, tunahitaji kuwa na watu ambao pia kwenye qualifications za World Cup 2026 tuwe tuna watu ambao tunaweza tukawapa mizigo ya timu yetu na bado wakatufikisha kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Mimi naamini nafasi ya Kelvin John ipo national team, ni vitu ambavyo vinaendelea kati yake yeye na kocha Morocco, kama sio vya kimpira viishe, ila kama ni issue za kiufundi sidhani kama ni sawa kumwacha Kelvin John.
Yaani kama ni issue ya match fitness basi Samatta alitakiwa kuachwa tena, kwa sababu mechi 11 za mwisho za Paoki Samatta amecheza dakika 24 tu. Na katika mechi 11, mechi 10 hakuwepo hata sabu. Hakuwepo hata sabu.
Hata saba.
Amecheza dakika 24. Na katika mechi 4 za mwisho hajaonekana hata sabu. Yaani kama ni issue ya match fitness. Kwa hiyo ni maswali mengi ya kujiuliza kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini always sisi ni Watanzania na tuko hapa kwa ajili ya kupiga kelele ili baadhi ya vitu viweze kukaa sawa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.